Leo. Nataka sasa mjitokeze vile mmejitokeza siku ya leo. Lakini kabla niongee machache, nimeleta salamu za Mheshimiwa Rais William Ruto. Nani anazipokea? Na pia nimeleta salamu za kiongozi wetu wa ODM Daktari Oburu Odinga. Nione hiyo sasa. Basi nyinyi ambao mko hapa leo, tuna watu kutoka Trans Nzoia. Wale wa Trans Nzoia wako wapi? Wajiwaonyeshe. Wao wanatoka Trans Nzoia. Tuna watu kutoka Vihiga, tuna watu kutoka Bungoma wako hapa, wale watu wa ODM na wale watu wa Busia. Lakini nataka nilete apology, wabunge wa Busia wangekuwa hapa, lakini kwa sababu rais ako kule Busia, tulisikizana waende kule Busia wawe na rais, na watakuwa hapa mkutano ile ijayo ambayo tumepanga. Mimi nikisimama mbele yenu, nataka kuleta viongozi wote, azua kuanza na wale viongozi ambao wako kwa ODM, tuje pamoja, tuungane na wale wa UDA, tuanze kutafuta kura yetu ya 2027. Tuko pamoja? Nyinyi mnajua vizuri, hakuna ule rafiki wa karibu wakati tulipiga kura ya 2022. Mimi ndio nilikuwa rafiki wa karibu wa mheshimiwa. Hiyo kelele hapo ni ya nini? Wachaneni na huyo. Mimi ndio nilikuwa karibu na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga alinifunza mambo mengi, hata alinifunza vile kupanga maandamano. Alinifunza, lakini mimi si mtu wa maandamano. Kwa hivyo wakati kabla tuwache, alitupeleka sisi kwa serikali. So sisi tuliingia serikali. Tulipoingia kwa serikali, kabla ya hayo alikuja kunitembelea, akaniambia, Oparanya, nataka tuingie kwa serikali. Nikamwambia, na wewe tutaingiaje kwa serikali na wewe ulikuwa unatusi William Ruto? Akasema those were personal interest. Alikuwa anataka kuwa president na mimi nilikuwa nataka kuwa president. I'm looking at the interest of this nation. Nataka vile Gen Z wameanza mambo yao, tunataka tuwe pamoja, we save this country. Ndio hapo nilikubali kuingia katika serikali ya William Ruto, na nimekuwa kwa serikali ya William Ruto, tumeingilia trisha miaka hii yote tangu niingie kwa siasa, hiyo viti yote nimepata kwa serikali, nimepata kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na mimi I cannot betray Raila Amolo Odinga. And that's why wakati watu walikuja kwangu wakasema ati Wajaluo, naona kama Wajaluo wamechukua chama cha ODM, sisi Waluhya tujitenge tuunde chama yetu. Nikawaambia ngojeni, hii chama ya ODM tulianza sisi 2005 na siwezi kukubali kwa heshima ya Raila Amolo Odinga napata jaosa mimi kutoka kwa ODM. Watu wengi wakaja kunitembelea na wamekubali sasa hivi sisi tupake kwa O, tuko pamoja. Na nataka nilete watu wa Western wote wawe pamoja, ndio kwa sababu unaona hao wabunge wote ambao wamepitia kwa ODM wako hapa. Tuna apology kutoka kwa Bishop Khamala, mbunge wa Lurambi, kwa sababu asikii vizuri, lakini wote wangekuwa hapa. Lakini tumeanza safari ya kuleta watu wetu pamoja.
Nimeona wengine jameni, mimi sasa Oparanya niko kwa serikali, unaniambia nitoke kwa serikali niende niunge mtu mwingine mkono ambaye hayuko kwa serikali, ati yeye ataunda serikali ambayo serikali mimi sijui. Mimi nitoke kwa known to unknown, kwa sababu wewe utoke kwa serikali uende mahali ambayo hujui hao watu wanaenda wapi. Nataka hao viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye umechaguliwa na watu vile mko hapa, uheshimu viongozi wengine. Hiyo ni kitu ya maana sana katika kwa uongozi. Hakuna haja ya kutusi viongozi wengine, kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ya demokrasia, na sisi hapa Western, kuanzia hapa Kakamega, tumekubali tuwe kwa serikali. Mumekubali kuwa kwa serikali? Nione wale wamekubali kuwa kwa serikali, nione wale. Na hiyo serikali inaongozwa na Mheshimiwa William nani? Tumekubali kuwa hapo na sisi tushike hapo kama jamii. Wacha nimwambie, mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi. Nimepigia Raila Amolo Odinga kura ya urais mara 5. Tujapata. Hiyo miaka 5 hakutupata rais. Ndio. Tangu nimjue Raila nimempigia kura miaka 5. Na Raila hakuna kiongozi ambaye alikuwa na upinzani wa utata kuliko Raila Amolo Odinga sasa hii. Lakini hatukupata. Saa hii tuna mahali ambapo tunaweza kuanza safari yetu ya 2032 na tupate. Sasa mtu anasema toka, ukuje tuunge mkono, mimi nitoke kwa serikali. Nataka niseme hivi, hii miaka yote tumekuwa na Raila, alikuwa ametuingiza kwa serikali juu kupitia kwa dirisha. Alikuwa anatuingiza kupitia kwa dirisha au mlango wa nyuma. Wakati huu mimi nasema mpaka nataka watu wangu mkiwa hapa, tunataka tuingie direct kwa serikali ya William Ruto. Ndio kwa sababu tunasema mazungumzo yote ambayo itafanyika baina ya UDA na ODM mpaka tuwe hapo kwa me. Kama hatuko basi, mnajua mambo itafanya nini? Mambo itafanya nini? Si ndio? Naona wenzangu Gachagua amekuwa deputy president. Na ukiwa deputy president wa nchi, hiyo ni heshima kubwa ambayo unayo. Ni kama unafika kiango hiyo ya kuwa deputy president, mpaka uwe mtu wa kuleta.